Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Na mwanasayansi wa Kenya amevumbua mbinu ambayo huenda ikachangia kupunguza hatua kwa hatua kiwango cha gesi ya methane hewani. Uvumbuzi huo, iwapo utakubalika, utasaidia kupunguza ongezeko la joto duniani, kwani gesi hiyo inaaminika kuchangia zaidi ongezeko la kiwango cha joto kuliko gesi ya carbon dioxide, na hivyo kuwa gesi hatari zaidi kwa binadamu, mifumo ikolojia na mazao. John Jacob Kioria na taarifa zaidi.
Gesi ya kaboni siyo tishio la pekee kwa mabadiliko ya hali ya hewa na uwepo wa binadamu. Kiwango cha juu cha gesi aina ya methane kinachangia zaidi ongezeko la joto duniani na mabadiliko ya hali ya hewa. Uwepo wa gesi ya methane ni changamoto inayoendelea kukabili ulimwengu, huku kiwango cha methane hewani kikiongezeka maradufu na kinaendelea kuongezeka kwa haraka tangu miaka ya 80.
Well, we know that carbon dioxide has some effect on the climate change in terms of global warming. One molecule of methane gas has 26, 28 actually, 28 to 36%, depending on whether you're looking at the volume or the weight. Methane gas has a lifespan, half-life of 500 years. That should scare us because one ton of methane gas produced in 1990 will become half ton in 500 years.
Mojawapo ya vyanzo vya gesi ya methane ni kinyesi cha wanyama. Mwanasayansi Daniel Wanjuki amebuni suluhisho la kutumia bakteria kuzuia utandu wa gesi ya methane. Bakteria hiyo inawekwa tumboni mwa wanyama wanaokula majani.
If you change that bacteria that is in the stomach of a cow or a herbivore, a buffalo or a gazelle, it is going to change its very nature of what it releases. Instead of methane gas, we are proposing a global use of this product, EcoTreat, to actually fight global warming coming from herbivores or call it agriculture.
Mbinu hiyo ya kisayansi pia inaweza kutumiwa kusafisha maji taka ambayo huchangia pakubwa uwepo wa gesi ya methane.
This bacteria actually helps you break down the waste from your house, household waste, the liquid waste from the toilet, bathroom, kitchen, from a hotel setup, from an institution, whatever, it doesn't matter. The waste is broken down into clean water. That water is actually now ready to go to the river, and so the river will not be smelly.
Kama mojawapo ya mbinu za kuhifadhi maji, bakteria hiyo pia inaweza kutumiwa kusafisha maji taka kwa matumizi ya nyumbani na pia kusafisha mito iliyochafuliwa. Wanjuki anatoa wito kwa serikali za Afrika kujitolea zaidi katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa kutafuta mikataba thabiti. Aidha, ameutaja mkutano wa kimataifa kuhusu tabia nchi wa COP28 uliofanyika Dubai kuwa usio na manufaa.
The oil producing country will continue to fight any alternative energy source that threatens the fossil fuel. And this has not changed even after COP28, the language is still the same.
John Jacob Kioria, Darubini.